Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu tena kwa Sauti ya Mwalimu, ni sehemu ya sita katika awamu ya pili. Ni mimi Dr. Madiha Salim, mhadhiri kutoka Chuo Kikuu cha Technical University of Mombasa. Ewe mwanajamii, leo ningependa kuliangazia swala ya maradhi ya akili. Utakubaliana nami ewe mwanajamii kwamba idadi ya watu ambao wanaugua maradhi ya akili inazidi kuongezeka katika jamii. Athari zake tumeanza kuziona pale ambapo wanajamii wameathirika, ima katika familia ama katika jamii. Huu mwili wa binadamu umegawanyika katika mwili ambao tunauona na akili ambao hatuioni. Mwili pale unapoathirika na ugonjwa, tangu kichwa hadi kidole cha gumba cha mguu, unahisi maumivu ama unaona, kwa mfano damu ikitoka, unaona usaha ukitunza na unahisi yale maumivu. Ni kitu ambacho kinaonekana pale mwili ambapo utapata dhoruba ya maradhi, ima itajitokeza kwa kuona kama ni kidonda, ama itajitokeza kwa kuhisi kama kwa mfano joto katika mwili, kichwa kuuma. Na pale yule ambaye ameathirika ama amepata yale maradhi anaweza kujieleza kwa wenzake, ima atapata usaidizi yeye mwenyewe kwa kutumia dawa ama kupeleka kwenda katika hospitali ama zahanati, ama atazungumza na wenzake watamsaidia. Ikiwa ni mtu mzima atapata usaidizi, ikiwa ni mtoto atapata usaidizi, na ikiwa ni wewe mwenyewe utatafuta usaidizi. Kwa hivyo haya maradhi ya mwili ni maradhi ambayo tuna uzoefu nayo na yanatupata mara kwa mara. Lakini maradhi ya akili ni maradhi ambayo katika jamii hatujayaelewa, na wengi wengi wetu katika jamii tumeathirika pakubwa na maradhi ya akili. Maradhi ya akili anayeweza kuyatambua ni watu ambao wamehitimu katika masala ya kutatua maradhi ya akili. Kama kwa mfano psychiatrist ni mtu ambaye anatoa madawa na anaweza kumsaidia mtu mwenye maradhi ya akili, na mtu ambaye anaweza kutambua dalili ni daktari ama muuguzi na mwanasaikolojia ama kansela. Hawa ni watu ambao wako na uzoefu na maradhi ya akili. Ewe mwanajamii, nataka utambue kwamba maradhi ya akili kuyatambua mpaka pale kwamba huyu ni mgonjwa wa akili ni vigumu sana, kwa sababu akili imejificha, iko katika kiwiliwili chetu lakini hatuioni. Ewe mwanajamii, ningependa unielewe leo na uelewe haya maradhi ya akili na ujue dalili zake, ili pale utakapokuwa wewe unataka msaada, pale hizi dalili zitakapokuwa zimejitokeza kwako, ama pale katika nyumba ama katika jamii ama mahali pa kazi. Kwa kifupi, maradhi ya akili tunaweza kuyagawanya katika vikundi tofauti, na pale ninapozungumzia maradhi ya akili simaanishi yule mwenda wazimu peke yake anaitembea nje nusu uchi. Maradhi ya akili yanaathiri watu wa kila sampuli, na kuna tofauti ya maradhi ya akili. Kuna yale ambayo tunaita severe, ambayo ni maradhi ambayo yanahitaji uende hospitali, pengine ulazwe katika hospitali za akili, ama kuna yale ambayo tunayabeba kwa muda halafu baadaye yanatuletea athari kubwa. Kwa hivyo tunaangalia zile sampuli tofauti tofauti za maradhi ya akili na kuzitambua zile dalili ili tuweze kujisaidia na kusaidia wale walio karibu na sisi. Kwa hivyo maradhi ambayo yamekithiri sana katika jamii sahihi ni maradhi ya akili tunaiita stress related, yale maradhi ya akili ambayo yamekuja kwa sababu ya stress. Mwenyezi Mungu ametuumba kwa sisi binadamu kwa kuwa tunaweza kuhimili ile stress, lakini tunaweza kuhimili ile stress kwa kiwango fulani. Mwili wetu Mwenyezi Mungu ameuumba kwamba tunaweza kuchukua ile stress kwa kiwango fulani, halafu kile kiwango ile stress itakapokuwa imeondoka, basi ule mwili hurudi katika hali yake ya kawaida. Lakini shida inakuja pale ikiwa kiwiliwili chako kila saa kitakuwa katika Kitu tunaita stress mode. Kila saa wewe uko na dhiki, kila saa uko na matatizo ambayo yanakuletea stress. Kwa hivyo mwili wako haupati nafasi ya kupumzika. Ile vile Mwenyezi Mungu alivyotuumba ni kwamba tunaweza kuhimili, halafu unaingia katika stress, halafu baada ile stress ikiwa ishaondoka, basi mwili wako unarudi pressure. Maanake katika hali ya stress moyo unapiga haraka haraka kila saa, huwa uko na mawazo ya kila saa, pengine pressure ipande, pengine utokwe na jasho, yani ule mwili wako hauko katika hali ya kawaida, huna amani. Lakini ile stress itakapokuwa imeondoka, basi ule mwili wako hurudi katika hali ya kawaida, kile kijasho kikawa hakiko tena, pressure ikarudi mahali pake na kadhalika. Lakini sasa ikiwa wewe utakuwa uko katika stress kwa muda mrefu, ikisha stress hii ingia stress hii, ikisha stress hii ingia stress hii, basi ule mwili wako huwa haupati nafasi ya kurudi hali yake ya kawaida. Sasa inaleta ugonjwa, inaanza kuleta stress ambayo inahitaji hii stress ieleweke ili upate kuicontrol, kwa sababu usipoweza kuidhibiti ile stress itakusukuma katika hali ya ziada katika kidimbwi kipya, na nicho ni kidimbwi hatari na tunakiita depression, ambapo sasa hiyo inaleta shida nyingine kubwa zaidi, ambapo stress ni kitu tunaweza kukimudu. Kwa hivyo hebu tuziangalie hizi dalili za stress. Pale utakapokuwa na stress, basi mwili wako unaathirika namna hii. Kiwiliwili chako unahisi hakina nguvu, pengine uwe unahisi kichwa kinakuuma kila wakati, pengine tumbo liwe linakusumbua kila wakati, ama pengine uhisi mwili unakuuma kila wakati, hata pale ambapo hukufanya kitu cha kukufanya uhisi maumivu. Halafu pengine iwe unahisi kisunzi, unahisi wataka kutapika, unahisi maumivu ambayo hukubeba kitu chochote kizito, lakini unahisi mwili unauma. Halafu inaathiri mwili, halafu inaathiri hisia zetu. Kivipi? Unahisi kama mambo yamekuzidi, wasikia yamekukaba, ama pengine huwezi kurelax, huwezi kukaa na kutulia, halafu unahisi mpweke. Halafu pengine kwenye akili inaweza kukuathiri kivipi? Unaweza pia unasahau kila saa, ama huwezi kutuliza fahamu zako kwa jambo, ama unafanya maamuzi katika maisha yako ambao baadaye utajijutia, ama unahisi wasiwasi. Na kitabia, wengine wakiwa katika hali hii ya stress wanakula sana, wengine hawali kabisa, wengine wanaahirisha mambo, nitaanza kesho, nitafanya kesho. Wengine huwa wako nervous, hawatulii, na wengine sasa wanaingilia kutumia madawa ya kulevya, kama kwa mfano migoka, miraa, bangi, sigara na kadhalika, ili washukishe ile stress. Kwa hivyo hizi ni dalili tu kichache za kukuonesha kwamba mwili wako sasa hauwezi tena kuhimili. Kuna njia nyingi ambazo zinaweza kukufanya hii stress yako iende chini, ambazo pengine tutazungumzia muda mwingine. Leo kwa sababu niko na mambo mingi ambayo nataka kuzungumza kuhusu maradhi ya akili. Tutaziangalia huko mbele njia gani tunaweza kutumia ili tuweze kujidhibiti. Lakini stress usipoweza kuihimili kwa baada ya muda inakuletea shida. Sasa inaingia katika kiwango kingine cha depression. Kitengo cha pili tunaziita mood disorders. Na mood disorders tuko na depression kama ni ndio ya kwanza mood disorder, unaweza kuingia katika depression, ama unaingia ama kuna maradhi tunaita bipolar. Na kitu ambacho ningependa unielewe mwanajamii, haya maradhi ya akili ima tunayapata kwa sababu tuko na chembe chembe zake tulizozaliwa nazo, kwa sababu wazazi wetu ama kizazi chetu kina shida ya maradhi ya akili, kwa sababu wengine sisi tumezaliwa katika familia ambazo wana historia ya maradhi ya akili, ama wako na neuroticism. Kwa hivyo mtu ambaye ako na chembe chembe hizi za Ambazo amerithi kutoka kwa wazee wake ama mababu zake. Mtu namna hii huwa kupata maradhi ya akili ni wepesi zaidi kuliko mtu ambaye hana hizi chembe chembe. Kwa hivyo ima utakuwa umerithi ama umepata kutoka kwa mazingara yako. Sasa kama hii stress mara nyingi huwa tunaipata katika mazingara yetu, pengine kazi ni nyingi ama shida ni nyingi, kwa hivyo unaingia katika stress, alafu pengine kupeleke katika depression. Kwa hivyo kuna watu ambao ni wepesi kuingia katika depression kwa sababu already wako na hizi chembe chembe za maradhi ya akili katika gene zao, na kuna mara nyingine kuna matukio fulani katika maisha yetu na vile tunavyotangamana katika ulimwengu wetu ambao unatufanya tuingie katika stress wakati wote, halafu sasa unaingia katika depression. Mtu akiingia katika depression huwa dalili zake ni kwamba anahisi mpweke, pengine alale sana ama awe hana usingizi kabisa. Ima itakuwa kila saa yuko juu ya kitanda amelala, ama hana usingizi kabisa. Mtu namna hii anahisi uchovu tangu akiamka asubuhi hadi akilala usiku, yeye amechoka. Halafu hizi muscle zake tunaziita muscle twitching, zinapigapiga bila ya sababu. Mikono inapigapiga hivi bila sababu, ama anatetemeka, ama ni rahisi ama ni wepesi kwake kughadhibika. Halafu anaweza kujidhuru. Hizi ni kesi ambazo nimeona. Unaona mtu anachukua kijembe anajikatakata, anajichana mikono yake, anajichana mwili wake. Halafu wanaanza kupata hizi dalili ambazo si dalili nzuri, tunaziita delusion, psychosis, ambapo hapo anaingia katika ulimwengu ambao si wa kweli, tunasema false reality, ulimwengu ambao si wa kweli. Basi atakapokuwa ameingia pale anaanza kupata hizi hisia za kujitoa uhai ama suicidal ideation. Kwa hivyo hii depression isipokuwa mtu ambaye ako na hii depression ikiwa hatapata usaidizi, basi anaweza kujitoa uhai na mwishowe anaweza kuaga dunia. Kwa hivyo hii depression ni kitu ambacho kinapatikana sana katika jamii yetu. Wengine wako katika ndoa ambazo ni za dhiki, wengine wameondokewa na bado hawajalikubali hilo, wengine wameachwa na bado hawajalikubali hilo, wengine wameolelewa na bado hawajalikubali hilo, wengine wamepoteza kazi na hawajalikubali hilo. Sababu ni nyingi nyingi sana. Hata kwa watoto siku hizi wanaingia katika depression. Tumepata matokeo ya KCSE, kuna watoto ambao hawakutaraji matokeo namna ile wanaingia katika depression. Kwa hivyo pale utakapokuwa umeingia katika depression, mtu namna ile akishaanza kuonesha hizi dalili, huwa anahitaji usaidizi wa dharura kabla hajaingia katika ile tunaita psychosis, pale ambapo haelewi tena reality yake, huwa ulimwengu wake huwa si ulimwengu wa kawaida, fikra zake huwa si fikra za kawaida. Kwa hivyo anaweza kujidhuru yeye ama anaweza kudhuru wale watu walioko karibu na yeye. Halafu kuna mood disorder nyingine. Ya kwanza nimesema depression, ya pili tunaita bipolar. Mara nyingi hii bipolar ni kitu ambacho mtu amezaliwa nacho. Bipolar ni pale ambapo mtu anahisi tunaita anaingia katika euphoria, anaingia katika hali ya kujihisi akona energy nyingi, yani anafanya mambo, anasema kwa haraka, anazungumzia kwamba niko na idea hii na idea hii, ama tunasema anajihisi yeye ndio ni mbora. Utahisi yale mazungumzo yake kwamba huyu mtu hayuko kawaida, anazungumza sana, anazungumza kwa haraka, anajihisi ni kama yuko juu ya mawingu anatembea, yeye ndo anaweza kusuluhisha shida za dunia nzima. Kwa hivyo yuko katika hiyo high. Halafu iko aina mbili. Kuna wakati atakuwa mtu yule yule yuko katika tunaita emotional high, anajihisi kwamba yeye ndo anaelewa kila kitu, yuko overjoyed, anazungumza haraka haraka, ama tunasema yuko elated. Alafu kuna wakati mwingine mtu yule yule akawa yuko na depression, hazungumzi, amejifungia, Basi mtu namna hii anahitaji msaada wa dharura, maanake watu ambao wako katika maradhi ya bipolar huwa pia wako na hatari ya kujitoa uhai. Mara yuko hyper hivi, mara ameingia katika depression. Watu namna hii wanahitaji wapelekwe kwa psychiatrist ili wapate msaada, kwa sababu wanapewa madawa alafu ile bipolar inakuwa controlled. Kumbuka ewe mwanajamii, ikiwa unaanza kuona dalili hizi kwa watu ambao unatangamana nao, kwa haraka umpeleke hospitali kwa assessment, kwa psychiatrist, aanze kuanzishiwa madawa ili ile condition yake iweze kuwa managed kabla hajajidhuru yeye ama kudhuru wale walioko karibu na yeye. Halafu kuna nyingine tunaiita anxiety disorders. Pia nitachanganya anxiety na panic disorders. Huu ni wasiwasi mtu alionao ambao hauna mwanzo wala hauna mwisho, hakuna sababu yani ya kuwa na wasiwasi namna hii. Hii ni anxiety. Pale ambapo utakuwa unahisi wasiwasi hata kile kilichokufanya uwe na wasiwasi kikiondolewa, pia bado unahisi kuna wasiwasi, ama hiyo ni anxiety. Halafu kuna panic disorder. We unatembea pengine njiani, mara unahisi kama moyo umepasuka, moyo waanza kupiga haraka haraka, pengine pumzi huna, wahisi kama wakati huu ndio sasa hivi mimi naaga hii dunia. Huna, si mgonjwa, pengine unapanda ngazi, katikati ya kupanda zile ngazi, mara ghafla unaanza kuhisi roho inaenda mbio, unaanza kuhisi kama wataka kuanguka, unaanza kuhisi maguu hayendi mbele, huwezi kujinyanyua kabisa, huwezi kupumua. Hii inaitwa panic disorder. Na hii si kitu ambacho kiko serious sana, ni kitu ambacho ukishajua uko nacho, we mwenyewe unajisubirisha, we mwenyewe una kaa chini, una relax, unapumua, halafu unaweza, maanake kuna hii panic disorder mara nyingi ni kitu ambacho unaishi nacho kwa muda. Kwa hivyo ukishajua kwamba imekuathiri, ama utaenda hospitali kila siku, maanake utahisi moyo unakupiga, halafu na pengine utetemeke, pengine uhisi hichi kifua kimekabika, pengine uanze kutokwa na jasho, pengine usikie wataka kutapika ama wataka kuzimia. Utaenda sasa kwa ushauri nasaha, na ule mshauri atakuelezea vipi unaweza kuimudu hii hali, kwa sababu ni kitu ambacho kinakutatiza, na ikiwa utapata ushauri kwa ushauri nasaha, utaweza sasa kuimudu ile panic disorder. Halafu tuko na kitu tunaita phobia, ambapo hii pia ni katika maradhi ya akili, ambapo uko na hofu ambazo hazina msingi. Na hizi hofu zikija huwa zinakuja kwa nguvu sana. Kwa hivyo kuna phobia za aina tofauti tofauti. Na kuna wengine wana hofu, kama kwa mfano kupanda magari. Kuna mtu ana hofu ya kupanda ndege, kuna mtu ana hofu ya kupanda lifti. Hakuna hata siku moja alipanda lifti akadhurika, wala hakuna hata siku moja alipanda ndege akadhurika, lakini amejenga ile hofu. Kwa hivyo pia ukienda kwa mshauri nasaha, anakufunza vipi unaweza ukajitoa katika ile hofu ya kitu chochote ambacho unahofia. Halafu tuko na kipengele kingine cha maradhi ya akili tunakiita personality disorders. Personality disorder, personality ni utu, ni vile ambavyo ulivyo. Na hizi personality disorders, maana kila mtu ako vile alivyo, vile ulivyozaliwa na zile tabia zako, ambapo mimi niko tofauti na dadangu na niko tofauti na kakangu, na kuna sababu nyingi ambazo zinatuletea hizi tofauti. Ima ni yale matangamano yangu ama tunaita socialization, vile nilivyolelewa, vipi nilitangamana nilipokuwa shule ya chekechea, ya primary, marafiki zangu, maamiliana yangu na kadhalika. Kwa hivyo kuna kila mmoja ako na personality, lakini kuna personality nyingine ziko na shida, ama huu utu kifasiri kwa Kiswahili, huwa huko sawa. Na mara nyingi kumbuka, nilianza kusema kwamba maradhi ya akili hayaonekani. Wewe utaona huyu mtu anajitendekeza ama huyu mtu anafanya kusudi, lakini huyu mtu ako na shida na anahitaji usaidizi. Kwa hivyo unaona maisha ya huyu mtu yana Yana dhiki, yani ye mwenyewe hana raha, na wale anaoishi nao anawatia katika bugdha, anawatia katika shida na watu wanasema anajitendekeza, anajifanyisha, ndivyo alivyo na kadhalika, ilhali huyu mtu anahitaji usaidizi. Kwa hivyo tuko na personality disorder ziko nyingi na ni mada ambayo inahitaji muda kuizungumzia, na nilizungumzia katika awamu ya kwanza, lakini kwa kufupisha, kuna personality disorder ambayo tunaita paranoid. Huyu ni mtu ambaye anashuku kila mtu na kila kitu. Yeye hawezi kumpa siri yake mtu yoyote, anahisi yule mtu ataitoa siri. Hawezi, anashuku ule mgeni akija katika nyumba amekuja kumchunguza. Hana amani, maisha yake hana amani, anashuku yeye tangu asubuhi akiamka mpaka jioni. Tunaita hii paranoid. Halafu tuko na nyingine tunaita, ni vigumu kwa mimi kufasiri, nitazieleza kwa kadri ya uwezo wangu. Kuna nyingine tunaita schizoid, ambapo hapa mtu ako na haya nyingi sana, na anaonekana si zile haya za kawaida. Kuna zile haya za kawaida, lakini huyu anaonekana kama ana maradhi wasiwasi, halafu hataki kutangamana na mtu yoyote. Tunasema hataki matangamano ya aina yoyote, hapatikani kuzikani wala harusini. Hata kukatokea nini, yeye anajiweka peke yake peke yake. Hii si tabia ya kawaida. Halafu kuna wale ambao tunasema wako na antisocial personality disorder. Hawa huwa ni watu ambao ni walaghai, wanaweza kudhuru watu na ni warongo, ni watu wanaiba, ni watu wanafanya mambo ya kuudhi, na wanafanya wao, sisi tukidhani kwamba wanafanya kusudi, lakini wako na personality disorder inayoitwa antisocial. Hawajali hii ni yafaa kufanywa ama haifai kufanywa, ye atafanya bora apate lile analolitaka yeye. Kwa hivyo ni watu wanadanganya sana, halafu hawahisi kama wamefanya makosa. Wajua kuna ile mara nyingine umefanya kosa likawa linakukera katika moyo wako, huna amani kwamba umekosa ama umemkosea mtu huyu. Atafanya makosa, adanganye, avuruge, afanye kile ambacho anataka na wala hahisi kama amefanya kosa aina yoyote. Hana, tutasema kwa kizungu not remorseful. Kwa hivyo hii pia iko. Alafu tuko na nyingine tunaiita borderline personality disorder. Huyu ni mtu ambaye pia ana moods nyingi, ni mtu ambaye hawezi kuweka husiano sana. Mtu ambaye ako na borderline mara nyingi huwa hawezi kudumisha husiano, si husiano za ndoa, husiano za urafiki. Ni mtu anagonga gonga mara nyingi. Akianzisha uhusiano huwa ni rafiki mzuri ama ni mume mzuri ama ni jirani mzuri sana, lakini baada ya muda shaharibu. Ni mtu ambaye anaweza kujidhuru yeye mwenyewe. Ni mtu ambaye anapenda mambo ya hatari, kama kwa mfano anafanya ngono kiholela ilhali kuna kutungwa mimba na kupata maradhi ya ngono na ukimwi na kadhalika, huwa hajali, majuto kwake huja baadaye. Kwa hivyo huu tunasema ako na unstable moods na ni mtu ambaye ni wepesi kwake kuingia katika depression. Halafu mtu ambaye ako na hii personality disorder hii ya borderline, mtu namna hii mara pia ni wepesi kwake kujitoa uhai, maanake watu hawamwelewi, watu hawamfahamu. Kwa hivyo anagongana na watu kwa wepesi, na mara nyingine vile watu hawamwelewi na watu hawamfahamu, wepesi kwake yani kujitoa uhai. Halafu tuko na nyingine tunaita histrionic personality disorder. Huu ni mtu ambaye anapenda tunasema anapenda attention, atafanya mambo ili watu wamuone. Ni mtu ambaye hataki kukosolewa hata pale atakapokuwa amefanya kosa la dhahiri. Na atajitahidi kwa kadri ya uwezo wake kila wakati yeye watu wampatie yeye attention. Kwa hivyo mtu namna hii anapenda sana sana attention, tunaita drama queens ama drama kings. Yeye Anataka kila saa umwambie kwamba nguo ulovaa ndio nzuri, hakuna mrembo kama wewe. Na akiwa attention imeenda kwa mtu mwingine, basi lile huwa linamdhuru. Ikiwa hata kama yeye hakufanya kitu na mwenzake amefanya, lakini ikiwa umemsifu mwenzake kwa sababu amefanya jambo ambalo linahitaji sifa, yeye huwa inamuumiza, ataka attention yote iende kwake. Kwa hivyo hii tunaita ako na histrionic personality disorder. Alafu tuko na wale tunaoita narcissist ama narcissistic personality disorder. Hawa wanajihisi wao ndio muhimu sana, halafu wanataka, ni watu ambao wapenda sifa kupindukia, halafu ni watu ambao wanahisi wao peke yao ndio wanaweza kufanya kila kitu. Ikiwa unazungumzia gari lake ndio bora, ikiwa unazungumzia watoto, hakuna watoto kama wake. Ikiwa umezungumzia kuhusu masomo, hakuna msomi kama yeye. Ni mtu ambaye tunasema ako na inflated sense of importance. Anahisi yeye ni muhimu sana sana, na watu wote wamsikize yeye na watu wote wamwabudu yeye. Bila hivyo basi huwa ni vigumu sana kuwa na uhusiano mzuri na mtu namna hii. Na ni vigumu sana kumplease ama ni vigumu sana kumfurahisha, kwa sababu yeye ndo mkamilifu, yeye ndo ajua kila kitu, kila mtu mwingine haelewi. Halafu tuko na avoidant personality disorder. Huu ni mtu ambaye ako na wasiwasi, ako na hofu, halafu ahisi yeye hawezi kufanya kitu chochote. Anajaribu kujitenga, na si kule kujitenga kwa kawaida yake tunasema ni chronic. Anajiweka kando, anahofia akisema kitu watu watamhukumu, ama akisema kitu watu tunasema watamjudge. Kwa hivyo anajitenga kwa sababu hataki watu waseme kitu ambacho hakitamfurahisha. Kwa hivyo afadhali ajiweke kando, kila jambo yeye anajiweka kando. Halafu tuko na condition nyingine tunaita obsessive compulsive disorder. Wale ni ambao wanafanya jambo lile lile kwa ako na wasiwasi wa aina hii ambapo anarudia rudia jambo kwa muda, kwa kila wakati. Kama kwa mfano kila wakati akiingia mgeni katika sitting room, anamwangalia yule mgeni alikaa kochi gani ama kiti gani, halafu anaenda, mgeni akitoka anaenda analifuta lile kochi. Ile glasi mgeni alionywea juisi anaenda anaitia Jik. Anahisi kama ataleta ugonjwa. Ama analala halafu anakumbuka, anajiuliza nimezima taa ama sikuzima, anaenda anazima, ama nimefunga mlango ama sikufunga, anafunga mlango halafu anarudi analala. Baada ya jisaa anakwenda, nilifunga mlango sikufunga, anaenda pia anaangalia tena mlango. Si ile ya kawaida, maanake kawaida kuwa na wasiwasi ni kawaida. Kama nimefunga ama sikufunga, ukishakwenda ukathibitisha kwamba nimefunga, basi unarudi unalala mpaka asubuhi. Lakini huu pengine usiku moja amke mara tano, repetitive, yani anaenda akirudi. Halafu kuna hali nyingine ambayo inatokea sana kwa watoto wa kike, tunaita hysteria ama conversion disorder. Hii sana unasikia mara nyingine kuna hali katika shule watoto wa kike wamezimia zimia ovyo ama wamepandisha, tunavyozungumzia wamepandisha maruhani ama mashetani, na mara nyingi huwa inaletwa na stress. Na hii hysteria mara nyingi huwa tuko na group hysteria. Utasikia katika vyombo vya habari kuna shule fulani kumeingiliwa na upepo mbaya, wanafunzi wote wanaanza kufanya vituko. Hii huwa tunaita hysteria. Na sana sana katika mimi profession yangu nimeona inapata watoto wa kike. Mara nyingine watoto kabla ya kufanya KCSE ama KCPE, basi hii huwa ni stress ya kuzidi, wanaanza kufanya hivi vituko. Halafu sasa tuangalie kitengo kingine, mwanajamii, tunaziita psychotic disorders. Hasa hii psychotic disorders ndio zenye hatari zaidi katika haya maradhi ya akili.
Kumbuka, maradhi ya akili si wandawazimu wa kuzunguka uchi peke yake. Nimeanza kuzungumzia vipengele tofauti tofauti, lakini hii psychotic disorders ni pale ambapo sasa unaanza kuwa na fikra ambazo si za kawaida kabisa. Yani umetoka zile fikra za binadamu za kawaida, we umetoka umeingia katika fikra ambazo si za mtu wa binadamu wa kawaida. Tunasema you have lost touch with reality. Ukweli ni huu, we uko mbali sana na ukweli. Kwa hivyo hii psychosis inakutia katika hallucination ama delusion, na nitazieleza hii hallucination ni nini na delusion ni nini. Na watu ambao wanapata hii psychotic disorders ni ima umezaliwa na ugonjwa. Unajua kuna wale ambao nimezungumzia kwamba wengine tuko na chembe chembe ambazo tuko nazo lakini hazijajitokeza. Utakapopata stress kidogo inakutia kwa depression kwa wepesi kuliko yule mtu ambaye hana hizi chembe chembe. Halafu tumezungumzia kwamba mara nyingine ni yale mazingira yetu, pengine umepatikana na mitihani mizito, halafu sasa inakurusha katika depression. Lakini kuna wale ambao tangu wazaliwe wao wako na maradhi ya akili ama tunaita schizophrenia. Haya ni maradhi wale watu, mtoto tangu ni mdogo akizaliwa huwa anajulikana ni mwandawazimu. So hizi schizophrenia ambapo akizaliwa sasa zile fikra zake na ulimwengu wake huwa si ulimwengu wa kawaida, reality yake ni tofauti kabisa. Hasa huyu huwa kawaida anaingia katika hii tunaita hallucination na hii ambayo tunaita delusion ambazo nitazielezea. Alafu kwa hivyo kuna hao waliozaliwa ni wandawazimu, kuna schizophrenia. Halafu pia watu ambao wanaweza kupata hii psychotic symptoms ni wagonjwa wa bipolar. Mara nyingine ikiwa haitadhibitiwa, ndo nimekwambia ukianza kuona hizi dalili umpeleke kwa mhudumu haswa wa psychiatrist afanyiwe assessment, kama ni ako na bipolar aanze kupewa madawa, na kuna vitu fulani fulani ule daktari atakuelezea. Kwa hivyo mtu mwenye bipolar mara nyingine anaweza kupata hizi dalili za psychosis. Halafu kuna mara nyingine mtu ako na shida katika ubongo ama tunasema brain tumors, kuna growth ama uvimbe katika ubongo unaweza kuleta hii shida. Alafu mara nyingine kuna ugonjwa katika infection, brain infection, ama mara nyingine pia inaletwa na utumiaji wa madawa ya kulevya, madawa ya kulevya fulani ambayo wanajamii mara nyingine wanatumia, pia inaleta hizi shida za psychosis. Sasa hii psychosis inajitokeza njia mbili. Kuna ya kwanza tunaita delusion. Hii delusion tunaweza pia kuigawanya vipande kadhaa. Kuna delusion ambayo tunaita erotomanic. Hii ni delusion ambayo yule ambayo sasa wewe utahisi kwamba huyu hayuko sawa, ni pale ambapo sasa atahisi kama kuna mtu anampenda. Kama kwa mfano mwigizaji katika TV ama actor ama actress, ama pengine ni mtu wa kusoma habari, mtu wa kujulikana yani katika jamii, pengine ni mbunge, pengine ni gavana. Basi kila atakapokuwa anamuona pengine katika TV, katika habari, yeye anahisi kwamba yule mwanahabari, tuseme kama kwa mfano, anahisi kwamba yule anayesoma habari kila saa moja ni akisoma habari huwa anamtumania yeye signal za mapenzi. Kwa hivyo mnyi mkaa mwangalia habari pamoja na yeye, lakini yeye utamwona ni kama yule mwanamume akiwa anajaribu kutongoza mwanamke, anaangalia hivi na hivi, awahisi kama yule anayesoma habari yuamtaka yeye. Kwa hivyo katika kule kusoma habari kuna dalili fulani anamuonesha za mapenzi na mahaba. Kwa hivyo nyinyi mumekaa mwangalia habari na yeye, lakini yeye mnamwona anafanya vituko ambavyo havieleweki, anajificha, ana smile, anaangalia huku na huku kama vile mwanamume wakitongozana na mwanamke, lakini yeye anahisi yule msomaji wa habari anamtumania yeye message za mapenzi. Kama kwa mfano mmoja, yani mifano ni mingi. Halafu kuna nyingine tunaita grandiose, aina nyingine ya delusion. Huyu anahisi yeye ni mbora, yeye ni mbora katika jamii.
Wachana na ile narcissistic. Huyu ni tofauti, anahisi kwamba yeye ndo anaweza katika yale mazungumzo yake utamsikia anasema kwamba yeye amevumbua dawa, kwa mfano dawa ambayo itatibu maradhi yote katika huu ulimwengu, na wala hana dawa yoyote amevumbua, ama yeye ndo ako na suluhisho ya shida za dunia. Kwa hivyo ako na ideas kubwa kubwa ambazo anahisi anaweza kuzitumia kuleta maisha bora, ama yani anahisi kwamba ako na ideas, ama tunaita anahisi kwamba yeye ni mjuaji sana wa mambo makubwa. Anaweza kutengeneza kwa mfano nuclear na kadhalika, ilhali ni mtu ambaye haelewi chochote. Kwa hivyo hii tunaita grandiose. Halafu tuko na nyingine ya jealousy. Kama kwa mfano hii ni wale mtu anahisi kama mpenzi wake ama mume wake ama mke wake anamwendea kinyume. Kwa hivyo kila wakati anatafuta sababu ya kumuonesha kwamba wewe mimi nakuona waniendea kinyume, una mwanamume mwingine ama una mwanamke mwingine, na hakuna sababu yoyote, hakuna thibitisho la aina yoyote. Hiyo ni kitu amepika katika akili yake. Ndio mara nyingine utasikia mume ameua mke, ameua na watoto. Hii ni mtu ambaye alikuwa ameanza kuonyesha hizi dalili na mapema, lakini sisi tunaona ni wivu wa kawaida. Ameonyeshwa kwamba hakuna kitu kinatokea. Pengine mtakuwa mmetoka, mmeenda supermarket, alafu wakati unatoa vile vitu uliokusanya katika basket pale supermarket, akikuona vile unalipa, unazungumza na yule kashia, anakuambia hey, nakusikia, wampatia message huu kashia, mpeleke yule mwanamume. Ukimwambia nisubiri, nataka kwenda chooni, pengine katika hoteli, atakwambia najua unaenda kule chooni kukutana na yule mwanamume. Kwa maisha yako we huna amani kabisa. Amekuzushia kwamba unatembea na mwanamume ilhali wewe huna mwanamume wa aina yote, wala hana sababu. Lakini huyu mtu ni mgonjwa, si mzima. Kwa hivyo usipochunga anaweza kukutoa uhai. Alafu kuna ile persecutory. Hapa delusion aina hii ni mtu ambaye anahisi kwamba kuna watu wataka kumdhuru, na ilhali hakuna mtu yote atakaye kumdhuru. Anahisi pengine hanywi maji nyumbani, ahisi kuna mtu ayatia sumu ataka kumuua. Hali chakula cha nje, anahisi kuna watu wataka kumuua. Pengine anahisi akitembea kuna mtu amfuata na panga. Anahisi kila wakati yeye kwamba kuna mtu ataka kummaliza ama kuna mtu ataka kumuua. Kwa hivyo hii si kawaida. Pale utakapodhibitisha kwamba hakuna mtu yote atakaye kumdhuru, jua kwamba huyu anahitaji usaidizi. Alafu kuna nyingine tunaita somatic. Hapa ni wale watu ambao wakipatikana na kitu kidogo tu katika mwili wao wanahisi kwamba wako na maradhi makubwa. Mtu akikohoa kidogo anasema ako na TB. Ataenda hospitali afanyiwe vipimo vyote ambiwe huna TB. Akiwa hawezi kumiza kitu atasema kuna kansa ya koo. Ataenda akafanyiwe vipimo vyote ambiwe huna kansa ya koo. Akisikia kichwa kinamuuma akwambia nina kansa ya kichwa. Yaani yeye maisha yake yote yeye ahisi ana ugonjwa huu, aende hospitali daktari amwambie huna huu ugonjwa. Maisha yake yote yeye anahisi ana ugonjwa huu, akiambiwa huna huu ugonjwa basi atatafuta ugonjwa mwingine. Hao ndio maisha yake. Huyu mtu si mzima, anahitaji usaidizi. Alafu sasa hii ni delusion kwa ufupi. Alafu kuna hallucination. Ni zile hisia za binadamu zitakapotangamana na ulimwengu wa huyu mtu zinaonesha kwamba hayuko sawa. Kama kwa mfano hizi hallucinations zinakuja tofauti tofauti. Zinajitokeza kivipi katika mtu ambaye ako na hii psychosis ambapo hallucination inajitokeza? Kitu cha kwanza ni kuona. Mtu namna hii anaanza kuona vitu ambavyo watu wengine hawavioni. Atakwambia mi naona paka yule paka, ukiangalia we hakuna paka. Aweza kuambia naona nyoka yule nyoka, nyoka, nyoka yule uwaja, wala hakuna nyoka. Aweza kuambia naona kitu chazunguka hapa katika hii room na hakuna kitu kinachozunguka. Huyu ni mtu hana maruhani, hana majini, hana mashetani. Huyu mtu ameingia sasa katika psychosis na anahitaji usaidizi wa dharura. Anaona vitu ambavyo mtu mwingine haoni. Sasa sisi tutasema amerushiwa. Halafu kuna nyingine tunaita olfactory.
Ananusa vitu ambavyo hakuna mtu mwingine anasikia ile harufu. Anasema hapa nasikia kwa nuka choo na hakuna harufu ya choo. Anasema nasikia harufu wenzake katika pale mahali, na hii si wakati mmoja tu. Unajua mara nyingine unahisi una nusa kitu ambacho wenzako pengine hawasikii ile harufu, hawajaipata ile harufu. Huu ni mtu yani tunasema ako preoccupied wakati wote, yeye anasikia harufu hii na harufu hii, ilhali hakuna hizo harufu. Huyu anahitaji usaidizi kabla hajajidhuru ama kudhuru mtu. Halafu kuna zile tunaita gustatory, yani taste, yani ladha. Anahisi tunasema metallic, anahisi kama anakutafuna kitu kinaonja chuma. Ni si kwa wakati mmoja, ama hii huwa ni mtu ako nao kwa muda mrefu. Kila yeye badili ya ile pilau kusikia taste ya pilau, anahisi taste ya chuma. Ana taste yake wakati wote, akinywa juice anahisi ile juice ana taste chuma. Akila viazi, vile viazi kwake vinaunda chuma. Kila anachokula yeye katika ulimi wake unaunda chuma. Huyu ako ni, hii ni dalili ya hii hallucination ya taste. Alafu tuko na auditory, ya kusikia. Kuna wale ambao wakisha kuingia katika hii psychosis na hichi haswa hichi kipengele cha hallucination, huwa wanaanza kusikia vitu ambavyo watu wengine hawasikii. Mtu anaweza kuambia nasikia kuna sauti yaniambia niende, halafu nichukue ukambaa, halafu niweke ukambaa, halafu nijinyonge. Kuna mtu hasa anamwambia, sauti inamwambia na anakwambia chukua ukambaa, haya weka hapo, ama chukua madawa, tia kwenye mdomo, tia maisha duniani si mazuri. Kwa hivyo ile sauti inamlekeza katika kujitoa uhai. Ama sauti akitembea asikia kuna step, akiangalia nyuma hakuna mtu, akitembea ahisi kuna step, ama anasikia sauti katika kichwa, sauti za kutisha katika kichwa, na anakwambia mimi nasikia, lakini wewe husikii. Kuna ima itakuwa ile sauti inamlekeza kufanya jambo la kumdhuru, ama pengine ni sauti, pengine ni mlio wa kengele, ama pengine ni sauti ya mtu anamfuata nyuma nyuma. Lakini mtu ashaanza kukwambia stories, anasikia sauti katika kichwa, ama nikitembea, ama kuna mtu ananifuata mimi nikisangaa na yeye anasangaa, nikiangalia nyuma hakuna mtu. Haya ni masala serious, na nataka mtu namna hiyo apelekwe kwa psychiatrist. Halafu kuna ya mwisho ni tactile, ya touch. Anahisi kama kuna wadudu wanamtambalia na ilhali hakuna wadudu wote wanamtambalia. Kuna wengine watakwambia nahisi kama kuna wadudu wanatoka katika mwili wangu. Kuna wengine watakwambia nahisi kama kuna nyoka anatoka katika mwili, ama kuna wadudu wanitambalia mwili mzima, yeye kila saa anajikuna, anahisi. Wacha ile kawaida, mara nyingine sisi upitikiwa ukawa usikia kujikuna, lakini huu ni wakati wote yeye anakuambia kuna wadudu wananitambaa, kuna wadudu wanahisi ima wanamtoka katika mwili, atakwambia kuna wadudu hawa wanahisi watoka katika mwili, ama anasikia anajikuna kila mahali, anahisi kuna vitu vinamtambalia katika mwili. Kwa hivyo hizi tano ya kuona, ya kusmell, ya kutest, ya kusikia, na ya touch, ya kuhisi. Kwa hivyo hizi ni dalili za very serious hizi za psychosis, na mtu ambaye ataanza kuonesha hizi dalili, najua tuko na njia zetu za kitamaduni za kufukizwa na kadhalika, lakini kusema la kweli, mara nyingi tunapoteza hawa watu, wanaenda kujidhuru wao, alafu wanadhuru wale waliokuwa karibu na wao. Wanaweza kujitoa uhai, wanaweza kujiumiza, kwa sababu akili zao wakisha kuingia katika psychosis wako mbali sana na reality. Kwa hivyo wanaweza kujidhuru wao ama wakadhuru mtu mwingine. Aweza kuua, aweza akajirusha kutoka juu ya mti hadi chini, kwa sababu ulimwengu wake ni tofauti, si kama ulimwengu wa mtu wa kawaida. Kwa hivyo ewe mwanajamii, mtu atakapokuwa amekwambia ako na hizi dalili, ima ni moja ama ni mbili, basi huyu mtu kwa hisani yako mpeleke akapate usaidizi wa dharura, atafanyiwa assessment hospitali, na ikiwa unaweza kumpatiliza kwa psychiatrist ni aula zaidi. Ikiwa ni hauna uwezo wa kumpeleka kwa psychiatrist, daktari wa kawaida Ama kwa counselor. Maanake hawa watu ndio watu wenye uzoefu wa kujua kwamba haya ni maradhi ya akili ama si maradhi ya akili. Halafu tuko na kipengele kingine tunaita substance abuse disorders. Haya ni maradhi ambayo tunapata baada ya kutumia madawa, iwe ni migoka, iwe ni miraa, iwe ni sigara, iwe ni pombe, iwe ni cocaine, dawa yoyote ambao kitu chochote ambacho unakitia katika mwili wako baadaye inaanza kuletea madhara ya kiakili. Kwa hivyo tuko na aina tofauti ya madawa ya kulevya na kila dawa ya kulevya inaleta madhara tofauti. Kuna dawa ambazo tunaziita depressants. Depressant ni ile dawa ya kulevya ambayo umeitumia. Nikisema dawa ya kulevya pia ni nataka ufahamu migoka pia ni katika madawa ya kulevya na miraa na hizi uraibu ambazo watu wanatumia. Kwa hivyo huyu mtu ambaye anatumia uraibu kwa muda mrefu, chunga na yeye. Kwa hivyo kwa sababu anaweza kuwa anaanza kuonesha hizi signs za psychosis ambazo nilikuwa nimeshaelezea. Alafu pia tuko na hizi substance abuse disorders. Kwa hivyo huyu ambaye inamletea anaitumia depressants. Depressants ni yule mtu akisha kutumia yale madawa huwa basi zimemvunja vunja ule mwili. Ametumia madawa ya kulevya, kwa hivyo umemvunja mwili, yuko tu amelala ama amekaa kwenye kibaraza tangu asubuhi hadi jioni. Wewe unaenda kazini, ukirudi umuone uko pale pale. Kuna wengine utaona wamesimama kwa masaa, mtu amesimama ama ameangalia juu kwa masaa, huwa ametumia madawa ambayo ina depress the central nervous system, yani inamletea ule mwili huwa hauchangamki. Halafu kuna wale ambao wanatumia zile stimulants ambapo wanakuwa hyper, wako na nguvu ya kufanya mambo kwa haraka haraka. Kisha kutumia basi wewe utajua huyu hayuko sawa. Stimu ziko juu, anaweza akafua usiku kucha, anapiga deki mchana kutwa, huwa ana nguvu. Yule mwingine amelemaa, huyu ako na uwezo wa kufanya mambo mingi kwa muda mchache. Alafu kuna zile hallucinogens, hizi sasa zinakuletea sasa hallucinogens hizi ni zinakuletea zile symptoms za hallucination ambazo nilikuwa nimetangulia kukuelezea. Unaanza kuona vitu ambavyo watu wengine hawaoni, kusikia na kadhalika. Kwa hivyo kuna maradhi ya akili ambayo yanaletwa na utumiaji wa madawa ya kulevya ya aina yoyote ile. Halafu sasa kuna kitengo kingine tunaita eating disorders. Maradhi ya akili yanayoleta na kula. Kuna watu wengine ambao tunasema wako na abnormal low body weight. Mtu kwa miaka yake na umri wake na vile mwili wake ulivyo, afaa awe na uzani fulani. Pengine wewe ni mrefu halafu uko na fupa pana, lakini kilo zako ni kidogo sana, kwa sababu una hofu ya kuongeza mwili. Kwa hivyo tunaita hii anorexia nervosa. Hutaki kula, uko na njaa, watamani ule, lakini waogopa kutia chakula katika mdomo, ama unakula kidogo kwa sababu unahofia kuwa mnene ama kuongeza kilo. Kwa hivyo hii pia ni example, ni eating disorder pia, ni katika maradhi ya akili. Halafu kuna mwingine tunaita binge eating. Unakula chakula kingi, unakula tu wewe kama ambao umeletwa katika huu ulimwengu, wewe kula. Ukishakula asubuhi kisahani cha viazi na chai, ikifika saa 3 una njaa wala, ikifika saa 4 una njaa wala, saa 6 wala, saa 10 wala, saa 12 wala, usiku wala, waamka katikati ya usiku wala. Huu ni ugonjwa na tunaita binge eating, na mtu ambaye anaishi ili ale anahitaji usaidizi. Pia washauri nasaha, counselor, psychologist wanaweza kumsaidia huyu mtu, kwa sababu kula sana kunaleta madhara baadaye. Inafungua ukurasa wa maradhi ya moyo, maradhi ya pressure, maradhi ya ulcers na kadhalika. Halafu kuna mengine tunaita bulimia. Haya ni maradhi ya kula ambapo huna control, ama kuna wengine ambao wanakula halafu kwa sababu wanahisi guilt, wanahisi kwamba wamefanya makosa kula sana, wanajitia vidole katika mdomo, wajitapisha.
Unakula keki nzima ya kilo 1, ukishakula unajitia kidole, unajitapisha. Unakula nyama choma kilo 2, ukishakula unajitia kidole, unajitapisha. Wako watu katika jamii ambao wako na tatizo hili. Kwa hivyo watu namna hii pia wanahitaji usaidizi kutoka kwa wataalamu. Sasa tutaleta vipi? Nimezungumzia vipengele tofauti tofauti kwa ufupi, manake hii ni mada ndefu na mada pana. Tunasema interventions, tunawasaidia vipi watu namna hii? Kitu cha kwanza ni tuzitafute hizi dalili. Tunasema early intervention saves lives. Kwa hivyo pale utakapokuanza kuziona hizi dalili za maradhi, unampeleka yule ambaye ameathirika, ambaye unaanza kuziona hizi dalili ako nazo, unampeleka kwa usaidizi. Halafu kitu chengine tu, watu ambao wako na maradhi ya akili wanafanyiwa counseling ama psychotherapy ili waweze kujielewa. Kama kwa mfano panic attacks, unaweza kujielewa uweze kujimudu. Halafu kitu kingine ambacho kinafanyika tunasema lifestyle change, kubadili mfumo wa maisha. Maisha yake kama kwa mfano unatumia madawa ya kulevya anawacha. Kama maisha yake stress ni nyingi sana, anajitoa katika mambo ambayo yatamletea stress za ziada. Halafu kuna wengine wanahitaji psychiatric treatment. Hawa ni wale ambao ni lazima waende kwa daktari anayeitwa psychiatrist, daktari hususan anayetibu watu ambao wako na maradhi ya akili, ili apewe dawa na waweze kumudu. Pengine alazwe hospitali, pengine apewe dawa na aruhusiwe kwenda nyumbani. Halafu kitu kingine ambacho ni muhimu kukielewa ni lazima tuwapatie support kutoka kwetu. Kama mtu ako na shida hizi, yuko katika familia, tunasema support from insignificant others, support kutoka kwenye jamii, support kutoka kwa familia, support kutoka kwa mke, kutoka kwa mume, support kutoka wenzenu kazini na kadhalika. Kwa hivyo ewe mwanajamii, maradhi ya akili yako, na pale ninapozungumzia maradhi ya akili leo umenielewa kwamba simaanishi mwenda wazimu peke yake. Maradhi ya akili yamesambaa katika jamii, watu wengi wengi sana wameathirika, na la kusikitisha ni kwamba wengi sisi hatuyaelewi mambo ya maradhi ya akili. Kwa hivyo mtu anawachwa katika ulimwengu wake wa maradhi, alafu baada muda tunasikia mtu amejitoa uhai, alafu utasema si alikuwa hapa, tukizungumza naye vilikuwaje, mtu yule ana kila kitu nyumbani kwake, mbona amejitoa uhai, ilhali ameonyesha dalili zote za maradhi ya akili, lakini watu hawakutambua kwamba huyu mtu anahitaji usaidizi. Kuna watu ambao unaweza ukazungumza nao, kuna watu ambao mwanajamii huwezi kuzungumza nao mpaka aende hospitali na apewe madawa. Katika matangamano yangu katika jamii kuna watu ambao watapewa dawa na daktari wa akili ama psychiatrist, halafu atampatia mgonjwa dawa, halafu atasema napunguza dose kwa sababu alala sana, na wewe si mtaalamu. Ikiwa utapunguza dose unapunguza kwa akili yako, alafu baada ya muda inaleta hasara. Kwa hivyo ukiwa daktari wa akili amempatia dawa na ule mgonjwa wako analala sana, ana sababu. Yule daktari ni mtu amehitimu katika nyanja ile, ana sababu kwa nini amempatia dawa ili alale sana. Hatoi dawa tukiholela. Kwa hivyo usijifanye wewe ni stadi na unaelewa zaidi ya yule daktari. Ikiwa unahisi kwamba kuna mabadiliko ambao si mazuri, unarudi kwa yule daktari na unamwambia kwamba huyu mbona hali tena ama analala sana, alafu daktari anaweza kubadilisha madawa. Tusichukue sheria katika mikono yetu na kujifanya sisi ni wahudumu, ama kusema mtu amerushiwa ruhani ama amerushiwa shetani ama haya mambo yako katika familia yao, halafu sasa tunapoteza wapenzi wetu. Na wale huwa ujue mtu ambaye kuna maradhi ya akili huwa hajielewi. Kuna wale ambao wanajielewa, wanajifahamu, na lakini wengi huwa hawajielewi, wanahitaji kushikwa mkono na kupatiwa usaidizi kwa kupelekwa katika mahospitali ama kwa counseling na kadhalika. Kwa hivyo nimeonelea tulizungumze hili swala kwa sababu watu wengi kule nje katika jamii hawaelewi. Shukran sana kwa kunisikiliza. Ni mimi Mwalimu Madiha. Tena na kusihi ubofe hiyo kengele hapo chini, usubscribe na ushare ili wanajamii wengi sana wapate kufaidika. Shukran sana.